Ya kitu chochote ambayo ametumia labda miaka 3 au mingapi pale chuoni, umeona. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia, yani tunapata taaluma kutoka kwa watu mbalimbali, yani ile ambayo ni kama mtambuka, umeelewa kwamba tofauti na ukikaa chuo maybe unaweza ukawa unafundishwa tu baadhi ya vitu fulani na sehemu fulani, lakini kupitia mitandao ya kijamii inakupeleka Marekani, itakupeleka India, itakupeleka wapi, itakupeleka wapi. Kwa hiyo utakuwa una explore vile vitu vipya, umeona, ambavyo unaweza ukavitumia kama ni njia ambayo ya kukusaidia kupata kipato katika jamii yako, umeona. Hiyo namba moja katika masuala ya elimu. Lakini mitandao ya kijamii pia imetusaidia kufanya biashara, inatuunganisha kutoka taifa moja kwenda na taifa nyingine. Hiyo ni athari chanya ya mitandao ya kijamii. Sasa hivi imekuwa rahisi kutaka kuagiza mzigo kutoka China kuja Tanzania, kutoka Denmark kwenda wapi, unafanya mawasiliano tu online bwana, hivyo kwanza una uwezo wa kuiona picha halisi ya kitu chenyewe ambacho unakihitaji, lakini pia una uwezo pia wa kutangaza biashara kupitia online. Endapo labda umeichukua umeileta kwako, unaweza ukaitangaza kwa watu wakafanya wakanunua, unaweza ukalipa online, yani pasipo kunini. Kwa kuna cost nyingine zinapunguzwa kama zile za usafiri za nini, yani ya wewe mwenyewe physically kufika sehemu fulani. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo vinapunguza. Kwa hiyo hiyo ni athari mojawapo ambayo ni chanya kabisa ya mitandao ya kijamii. Kwa kama jamii tuta na uzuri kwamba mitandao ya kijamii yenyewe inaongozwa sana na inaongozwa na nani, inaongozwa na tunasema hizi akili mnemba, artificial intelligence, yani vile vitu ambavyo wewe unavilike, unaviangalia mara kwa mara, ndio ambavyo vitakuwa unaletewa hivyo hivyo. Kwa upande wangu naweza nikasema yani mtu kuingia katika upande ambao wa athari ya hasi ni matakwa yako mwenyewe. Yani mtandao haukulazimishi hata kidogo kukuingiza katika matatizo, kwa sababu vile ambavyo unavipenda kuviangalia ndivyo ambavyo yani mtandao wenyewe umedesigniwa vizuri sana kwamba vitu ambavyo unapenda kuviweka like, vitu ambavyo unapenda kucomment, sijui kufanya, kila siku utaletewa hivyo hivyo. Yani wewe kama una comment mambo ya siasa, mambo ya sijui ya nini, hautaletewa masuala ya porn, hautaletewa masuala ya nini katika peji yako. Yaani muda wote utaletewa tu kina Mwambukusi, sijui utaletewa kina nani, yaani ndio vitu ambavyo utaletewa hivyo, iwe TikTok, iwe Facebook, iwe WhatsApp, iwe wapi. Kwa kuna uwanda mzuri sana ambao unaweza tukiutumia vizuri kwa sisi kama vijana, yani kuna nafasi nzuri sana ya kujifunza. Umeona, nikirudi tena katika nyuma katika masuala ya ile nani ya elimu, kuna kozi nyingi afu ni free zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani mtu ambaye anapenda masuala ya web development atakutana nayo huko. Akipenda sijui mambo ya sijui kitu, yani vitu vyovyote unavyohitaji unavikuta kule kwenye mitandao ya kijamii. Kuna haya makozi mengine mengi mengi ambayo unaweza ukalipia shule, umeona. Lakini ukiingia katika kuna baadhi ukienda Google ukisearch baadhi ya nani, kuna mambo ya, kuna watu wanatoa kozi yani kabisa na ambazo zenye certificate na nini ambazo ni masuala ni bure tu, ma videography, ma video editing, sijui graphic design, manini. Hiyo vyote ni vitu ambavyo kuna mtu ametengeneza ofisi yupo labda Dar es Salaam au mjini kokote, anafanya hizo kazi za kupiga picha na kutengeneza video, kufanya nini. Yaani kaisoma tu YouTube ama kasoma tu katika kozi za hizi mitandaoni za nini, na anapiga pesa ndefu kuliko ni mtu ambaye ametumia miaka 4 au 5 chuo kwenye. Kwa hiyo mitandao ya kijamii imekuja kutusaidia sana kupata elimu ambazo za kwa mimi imekuja kuwa ni fursa na ni sababu mojawapo ya kuwa transform vijana. Na vijana wengi sasa hivi kusema ukweli, wengi wapo katika asilimia kubwa ya vijana wamepata manufaa kutokana na mitandao ya kijamii. Umeona hao wanaozungumza mambo ya forex, mambo ya nini, yaani hao watu sasa hivi, kabla kama masuala haya ya mitandao ya kijamii yasingekuwepo, maana yake hivyo vitu labda wangekuwa wanavifanya tu physically huko wenyewe watu wa Marekani wapi ambako zilianza, lakini sisi huku Afrika bado tungekuwa tupo tu tunashangaa shangaa. Lakini kutokana na uwepo wa mitandao ya kijamii imewasaidia pia kujifunza, lakini pia kuangalia sijui mwenendo biashara inaendaje na nini na nini, na unakuta sasa hivi wako katika level nzuri. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naweza nikasema huo ndio mchango wangu katika masuala ya mitandao ya kijamii. Asante.
Asante sana kwa mchango wako Mohamed. Ya, karibuni mwingine mwenye mchango au mwenye hoja ya kinzana ambayo labda Mohamed ameisema. Alex, karibu. Ngole, karibu. Kutaka kama unataka kuongea. Okay, Aaron karibu, maana naona umenyosha mkono.
Asante, na mimi nitachangia kidogo kwenye masuala ya mitandao ya kijamii.
Ndio.
Kwenye athari, of course kuna positive, kuna negative, lakini kuna athari moja ambayo ni very very mimi naona kama ni negative, japo kwa watu wengi sana tunaichukulia kama positive. Kuna hii ya ile urahisi wa kuextract labda materials na vitu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii changamoto mimi ninaichukulia kama ni moja ya sababu ambayo inasababisha kulemaza ile akili, yani huwezi ukasumbuka kwa sababu chochote kile unachokihitaji unakipata. So ile effort ambayo watu walikuwa wanaitumia kwenda kwenye vitabu, sijui kufanya nini, wanahitaji kufanya research nini, watu sasa hivi hawasumbuki. Mfano hata ukiwa una kitu tu sasa hivi unahitaji hata kuandaa labda CV au nini, wewe utaenda tu kwenye mtandao, tayari kule zishawekwa, unaenda kuedit kidogo basi. Hata kazi za nyingine assignments huko chuoni, yani ulikuwa ukipewa assignment fulani, unaingia kwenye mtandao, unaweka PC yako kwenye Word, unafanya tu mambo ya kucopy na kupaste, yani unachukua point hii imeandikwa na huyu unaweka huku. So ile ni moja ya kitu ambacho wengi tunakichukulia kama positive, lakini kiukweli kile kinalemaza akili. Yani hatupigi hatua, yani ubongo wetu hatuufikirishi sana kwa sababu ya huo urahisi ambao tumeupata kutokana na mitandao hiyo ya kijamii. Kwa ni swala ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa umakini, lakini pia linaweza kukumislead kwa sababu in Google kuna watu wana blogs mbalimbali wanaandika vitu na in Google you can get everything you need. So unaweza uka ask maybe what's biology, so Google itakuletea like everyone ameandika nini kuhusiana na biology na nini. Sometimes inaweza ika mislead, you can see like ni rahisi sana, lakini sometimes watu tumekuwa mislead na mitandao ya kijamii. The same thing hata habari hizi nyingine tunapata, tumekuwa mislead na mitandao ya kijamii ya kwao. Kuna vitu vya kuwa makini navyo sana, hasa ukipewa sasa kama nafasi sasa ya kusimama mbele ya watu labda kutoa hoja fulani au kufundisha na nini. So we should not rely on these things only. Hebu tujaribu kuextract, kwa sababu utapata material yaliyoandikwa 2000 years ago, utapata material yaliyoandikwa of course 2000, lakini mtu anaweza akayachukua kwenye baadhi ya publications akayaweka humo. So unaweza ukapata vitu vingi ambavyo vinaweza vika kumislead. Okay, lakini pia kuna hiyo kama ya kupotosha umma. Kuna hii swala la Fahad ambayo umeongelea, kuna kukuza na kutenganisha. Sasa mimi hapo nina yani kuna kama two schools of thoughts on that issue kwamba kukuza bana, unajua kuna kukuza, mimi naweza nikasema inakuza, lakini kuna mwingine anaweza akasema haikuzi. Na mimi nikisema inakuza, nina kama reason fulani. Kupitia mitandao ya kijamii unaweza uka spread ile relationship ambayo, yani ule urafiki ule, ile friendship, yani ikawa ni chain kubwa, yani I have friendship with Fahadi, afu Fahadi ana friend fulani, alafu nitamuona tena rafiki yake tena na Fahadi naye. Facebook kwanza itaniletea option kwamba labda huyu hapa unamfahamu, so I can follow. Kwa hiyo najikuta kama friendship chain Inakuwa katika namna fulani, lakini pia ni rahisi kumfikia mtu, yani mitandao ya kijamii. Sasa Fadi yuko huko, ana mtu wake yuko ana labda yuko huko ana mtu wake anahitaji kuwasiliana naye. Sasa utawasiliana naje naye bila mitandao ya kijamii? So una one year and 6 month year hauna mitandao ya kijamii, ile friendship itakufa. Lakini kwa sababu kuna mitandao ya kijamii, friendship itakuwa, kwa sababu mnaweza mkaongea muda wowote, tuna video call now, yani mnaweza mkafanya meeting hapa, mnaweza mkafanya nini. Kwa kuna namna kwamba inaweza ikakuza ile friendship. Communication contact, yani physically we are not contact, but in communication we are contact, kwa sababu you can hear me, we can talk, you can see me. So that's hiyo ni phase ya kukuza, lakini pia phase ya kutenganisha ipo. Sisi tuko mbali hivi, but na kwa sababu hiyo na tuna platform kama hii hapa, basi hata ukisema tuweke event ni ngumu watu, au ukisema bana tuna kikao tunaenda ukifanyia sehemu fulani, my friend, people will not come. Watu watakwambia tujadili kwenye group mambo yaishe, watu watakwambia tuende Google Meeting mambo yaishe. Lakini just imagine tungekuwa hatuna hii mitandao ya kijamii hii, alafu tunatumiana labda emails, email box, unapata barua pale kwamba siku fulani kuna kikao maeneo fulani cha Watanzania wote. Yani unakuwa excited, yani unakuwa excited kwamba I want to go there, kwa sababu hakukuwa na link yoyote hapa katikati ya kukutanisha wewe ujue labda fulani anaendeleaje. So mitandao of course imetutenganisha katika namna hiyo physically, kwamba yani watu sasa hivi hawaoni umuhimu wa kukutana na watu physically, yani hiyo importance ya kukutana na watu physically haipo. Umeona, unaweza ukaona kama ofisi za huku, sisi tumezoea huko Afrika unaenda yani kila kitu unakuta, yani you must pass step by step, hata kumuona daktari utaenda sijui upime nini, lakini huku you need to put appointment nini, yani ile physical contact imepunguzwa kiasi kwamba my friend, yani kwa kuna of course kuna point hapo kwamba inaweza ikakuza, lakini pia inaweza ikaharibu. Nyingine ni kuna ila jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii. Kuna swala la nini la online dating. Unajua kupitia mitandao ya kijamii bana. Mbona cheka? Kwa hiyo mitandao bana, mitandao ya kijamii jamani, yani kuna mambo mengi sana. Kwa sisi tumetoka Afrika huko tunachukulia vitu like tunachukulia vitu sana normal, lakini sasa huku mambo yako smooth. Unajua kwa wale wanafunzi wa SUA, okay, let's say basi hiyo sio common, lakini watu wa Dar es Salaam wanaelewa maeneo ya Sinza, yani service ambazo watu wanaenda kuzipata Sinza, umeona. Lakini huku kwenye huku sasa huku watu wamedevelop huku bana, watu wakitaka kununua au wanawake wanaita maescort, eh? Yani ingia online, watu una bargain, unafanya nini, things are open na nini, yani mpaka yani kuna ile value ambayo yani tunasema value inapotea, yani kwenye mitandao ya kijamii inasababisha kuna value fulani hivi inapotea kupitia mitandao ya kijamii. Yani kuna vitu vimekuwa virahisi sana, yani unataka mpenzi, yani you don't need to like kwamba hadi niende kwenye zako na nini, unaweza ukapata mpenzi huko na nini, lakini athari zake pia zipo. Umeona, hilo ni swala lingine, lakini pia limerahisisha sana kwa watu wasipate stress na nini, kwa kuna vitu kama hivyo. Ya niongelee tu hayo kwa sasa hivi, maybe baadaye naweza nikarudi tena. Shukrani.
Asante sana kwa mchango wako, lakini kadri tunavyozidi kuendelea kuchangia, lakini tukumbuke kwamba dunia ya sasa hususan Hao watu wenye fedha nyingi duniani. Hii mitandao ya kijamii kwa sasa inatumika sana kwenye kumanipulate watu, yani ndio yani nafikiri ndio wameshaibadili ile dhana ya mwanzoni kama Facebook waliokuwa nayo ile akili yake ya kugundua Facebook kwamba watu hapa chuoni Cambridge wawasiliane kwa urahisi. Nadhani hiyo azma sasa hivi sidhani kama anaitekeleza kiivo, yani nafikiri ameshabadilisha kwenye kubadilika kwenye lile lengo, kutokana kuna maarifa, yani taarifa nyingi si sahihi na ndio zinazopushiwa sana. Ya, kama kuna mtu mwingine ana mchango. Yes, Moses Kiloliti, sauti yako hatujaisikia, unaweza ukatusalimia hata. Aya, Fad, karibu.
Naam, asante. Kama labda Moses anakuja naweza nikasubiri.
Moses nafikiri anajiandaa, atakuja, atanyoosha mkono. Moses, kama utahitaji kuongea, kuna hapa chini kuna kidude kimenyoshwa kama mkono hivi, unaweza ukakibonyeza kuomba ruhusa. Na kwa wengine Fadhili, Alex Ngole ya na Kaburu, tunakusubiri, ulisema utakuja. Ah, Fad, karibu, tuendelee.
Asante. Na mimi nilikuwa nataka kugusia hapo hapo kwenye hiyo pointi ambayo umeisema hiyo ya kwamba hii mitandao ya kijamii sasa hivi inatumika kupropagate agenda mbalimbali. Na mitandao ya kijamii kiukweli ndiyo faida inawezekana zikawa zina yani faida zake kwa ujumla zinashinda hasara, lakini hasara kwa mtu binafsi inawezekana ikawa ni kubwa zaidi kama mtu hatochukua hatua au hatakuwa na utambuzi wa ile hasara au ama athari ambayo ni hasi anayoipata kwenye afya yake ya akili, lakini kwenye ustawi wake kiujumla. Ukiangalia wanasema hii mitandao ya kijamii, yani kuna watu ambao wanadili na takwimu, watu wanadili na data, wanaangalia kwamba kitu gani tukifanya watu watakuwa hooked zaidi, yani watu watazubaa zaidi labda kwenye huu mtandao wa kijamii. Yani ni timu za watu ambazo zinakaa, tena ni watu makini sana, wanakaa kwamba wana design hii platform tunataka iwe namna hii. Ndio maana unakuta kuna features mbalimbali zinakuwa rolled out. Kwa mfano YouTube walikuwa na long form videos, wakaja wakaleta shorts, vile video vifupi vifupi, ambayo ndo unakuta ndo hata system inayotumika TikTok, kwamba vile video vifupi vifupi, yani lengo likiwa ni kucatch ile attention ya watu. Sasa kwa nini wanachukua attention ya watu? Naweza nikasema kwa kiasi fulani ni kweli imeshakuwa established kwamba kuna vitu ambavyo ukivifuatilia kwenye mitandao basi zile algorithm au kompyuta zile basi zitakuwa zinakuletea mambo hayo hayo, ila ni rahisi sana yani kudeviate kwenye lengo lako ambao unalitaka. Kwa mfano tu ukiingia TikTok, yani wameidesign kabisa kwamba ukiscroll ukipeleka chini unakutana na video nyingine, ukipeleka chini unakutana na video nyingine ambayo unakuta labda watu wameilike zaidi, lakini sio kwa sababu wao wameilike basi na wewe ungetamani kuilike, lakini tu kwa kuwa tayari imeshapewa ile push na ile algorithm, kuona wewe ukiiona tayari unakuwa hooked. Sasa hii inaweza ikapelekea madhara kama kupoteza muda ama kuconsume taarifa za uongo ama yani kupoteza muda katika vitu ambavyo havina msingi, kwamba ukikaa chini katika kwa akili yako kabisa ukafikiria, unasema mbona hiki hapa hakina msingi, japo tunaweza tukajidanganya au tukajidanganya tukajiwekea kama shield fulani hivi kwamba hii ni burudani, lakini kiuhalisia kumbe inawezekana isiwe burudani, kwa sababu kuna kitu kinaitwa compounding effect ile, kwamba unavyofanya kitu mara ya kwanza, ile athari unayoipata pale Ukifanya mara ya pili imejidouble, ukifanya mara ya tatu imejitriple, hivyo hivyo. Kwa hiyo kadri kile kitu unavyokifanya ndo kinazidi yani kukushikilia zaidi. Na watu wameenda mbali zaidi, watu hawa wanasaikolojia wameenda mbali zaidi mpaka kupropose kuna vitu vinaitwa digital detoxification, yani ni kama unajiwekea mkakati kwamba hebu nataka nizuie hii, yani nataka nizuie hii athari ya labda ya mitandao ya kijamii ama athari ya hii simu yangu, kwa sababu madhara kwa mtu binafsi yameonekana ni makubwa. Tukisema kiujumla, ni kweli mitandao inatujumuisha, inatufundisha, inatuburudisha, ila sasa kila mtu inatakiwa awe mlinzi wa muda wake mwenyewe, awe mlinzi wa afya yake ya akili, awe mlinzi wa well-being yake, na awe mlinzi wa vitu gani ambavyo anaruhusu viingie kwenye akili yake. Sasa kwa mfano mimi kuna kipindi nakumbuka nilivyokuwa chuo, nadhani wote tunafahamu chuo challenge ya kusoma. Yaani kusoma ile kama una access ya bando, kama ukipata bando tu huku umepewa sijui assignment, sijui umepewa nini, ndio maana watu wanakuwaga zimamoto wengi sana. Wachache sana, afu tunawaitaga wametumwa na vijiji, wale watu wanasoma wanakula msuli kweli. Ila wengine unakuta ni ile zimamoto nini, tia maji tia maji, lakini ukifuatilia mtu atakwambia hana muda, ila muda anao. Sema muda unakuwepogi mwingi tu.
Muda upo
Kwa mfano kama mimi
ila hujaitosha.
kuna app nilikuwaga naitumia, kuna app inaitwa Off Time. Mi ni mdadisi dadisi sana. Yaani kuna app kabisa unaweza ukaiweka kwenye simu yako, alafu ile app ikafunga application ambazo hautaki kuzitumia kwa muda fulani. Siwezi kusema labda nilikuwa na hali mbaya sijui ya kusoma, sema ule udadisi tu ukanipelekea kujua kwamba nikifanya kitu fulani hivi, kitu gani naweza kufanya labda nikafocus kwenye kusoma. Zipo app, kuna hiyo Off Time, kuna nyingine inaitwa kuna Forest ambayo hiyo ukifanya activity inakuwa inafanya kama umepanda mti.
Mhm. Mhm.
Ile Off Time ambayo mimi nilikuwa naitumia, yani nilikuwa na uwezo wa kuruhusu WPS tu ndo niweze kuifungua ya notes.
Ah, hiyo
Umeona? Kwa hiyo nasema labda ndani ya nusu saa nataka kusoma, na hiyo hapo mtu anaweza akaitumia hata sasa hivi pia, kama mtu atataka anaweza nikaishare.
sawa.
Inaitwa Off Time. Ukiweka ile hapo unaipa access, yani ina control simu yako, kwamba ukisema labda una select hapo ambazo wewe unataka kuzitumia kwa wakati huo, labda unataka kutuma message, unataka kupiga simu, unataka kusoma labda kwenye Off Time, kwenye WPS au app nyingine yoyote ambayo inaweza kufungua notes. Alafu hizi nyingine zote zinakuwa restricted. Yaani unakuwa umetengeneza profile fulani hivi kwamba ndani ya hii nusu saa ukigusa app nyingine, labda ukagusa Instagram, ile Off Time inakuzuia, inakukumbusha, inakwambia a toka. Na wameifanya kama utani fulani hivi kwamba a toka, usifanye kitu hiki, usifanye kitu hiki, usiguse app hii, yani inakataa kufungua. Na ikiisha ule muda unaweza kuendelea na yani simu inakuwa kawaida tu. Sasa ukiangalia ukifanya kwa mfano kwa zile app ulizoziselect labda app tano, labda unataka uweze kuingia WhatsApp, uweze kusoma, ila usiingie Instagram, usiingie Twitter, yote hiyo inawezekana. Na ile profile, yani ukishaiset ile profile unakuwa hauwezi kuitoa hata kama yani utamani vipi kuingia Instagram. Unaweza ukaseti kuitoa labda ndani ya dakika moja au kuitoa, yani usubiri labda dakika moja ndo ile profile ikate, au usubiri lisaa ndo ile profile ikate, au usiweze kuitoa kabisa. Kwa hapo ni wewe unaangalia hali yako, labda mimi labda napenda sana Instagram au napenda sana TikTok. Kwa hiyo ukizuia ndani ya huo muda ambao unataka kufanya kitu fulani, basi inakuwa kwa kiasi fulani inaleta msaada. Na kwa sababu nilikuwa naongelea hiyo digital detoxification, yani unajiweka mbali na vifaa vya digital, na sio necessarily vifaa, lakini unajiweka mbali na kama hii mitandao ya kijamii ambayo kiuhalisia kama hivyo unataka kusoma inasumbua, unataka kufanya kazi unapata notification nyingi, ila ukitumia app kama hizo au system kama hizo inafanya kazi. Lakini wengine pia ukiacha kutumia app, kuna tekniki mbalimbali. Kuna tekniki inaitwa Pomodoro.
Ya kufanya taski kwa muda mfupi, labda ndani ya lisaa ukasema labda nasoma dakika 45 alafu napumzika dakika 15. Lisaa linalofuata hivyo hivyo. Kwa hiyo ni masuala ambayo yamefanyiwa research na athari kwa mtu binafsi kama nilivyosema mwanzo imeonekana ni kubwa. Ila tukiweka collectively kwamba kwa jamii au kwa shule au kwa taifa au kwa mataifa mbalimbali kuunganisha watu, hapo inasaidia. Lakini kwa mtu binafsi inabidi kila mmoja awe makini, kwa sababu hasara kwa mtu zinakuwa ni kubwa kuliko faida, yaani asipokuwa makini pase. Lakini pia pointi aliyoisema Aroni kwamba sasa hivi kuna changamoto hata huko kwenye kupata access ya information ambazo ni za uhakika. Hiyo mimi naisupport 100% kwamba ni rahisi yani kupata kitu ambacho mtu hajakifanyia research, hajakifanyia utafiti wowote, kwa kuwa tu ana uwezo wa kujirekodi au ana uwezo tu wa kuandika labda Twitter, basi anaandika. Na ndo hapo sasa inakuja kama mtu pia hayupo makini, basi unakuta anakuwa yani anaongozwa katika njia ambayo sio sawa. Kwa hiyo ni muhimu kurudi kwenye analog tuseme, labda vitabu vya physical, au hata kama sio vitabu vya physical, hata kama ni vitabu vya kwenye simu, basi unaweza ukatumia hapo kama hiyo off time, unasema nataka kusoma kitabu labda ndani ya hili lisaa. Kwa hiyo unafunga app nyingine, unakuwa hauwezi kweli kuaccess. Inakuwa inakupa leverage fulani vya kukamilisha ile task ambayo unataka kuifanya. Kwa mchango wangu kwa sasa hivi hapo ni huo. Nashukuru moderator.
Asante kwa mchango. Ya pia tunaweza tukarejea maswali yetu yale na tukaanzia hapo. Hivi kama ulivyotoka kuongea hapo Fadi, ulikuwa unaongelea kuhusu afya ya akili za vijana, mitandao hii inaweza ikaharibu au ikakuza, sivyo? Yes, Fadi karibu.
Asante moderator. Jamani, lakini pia nilikuwa natamani kila mtu achangie uelewa pamoja na uzoefu wake. So, sorry kidogo narudi. Yo. No.
Ya
Mara Olympic.
Moses, Kaburu bado?
Tomorrow I'm starting with Julius. I will sleep soon.
Alex.
Nimerudi bana.
Okay, Fadi. Endelea.
Nilikuwa nasema natamani kila mmoja atoe uelewa na uzoefu hivyo kwamba hizo changamoto, ila kurejea kwenye swali lako uliposema kwamba inaathiri afya ya akili ya vijana.
Afya ya akili ya vijana kwa namna gani?
Sawa sawa. Mimi kwenye mchango wangu wa mwanzo pia nilijaribu kuelezea kwamba yani kuna ile hali ya kuona kwamba umeachwa nyuma, yaani unajilinganisha na watu ambao wewe haujaweka juhudi kama ambayo wao wameiweka, alafu unakuwa unajilinganisha nao. Kwa hii hali ya wewe kuhisi kwamba umeachwa nyuma sio nzuri kwa afya ya akili yako, kwa sababu itakuona wewe ujione kama haufai, yani haufiti ni kwenye jamii, kwa sababu labda ukiona mfano mdogo tu ni rahisi, kwa mfano kijana wa miaka labda 17, 18, 19, yaani anaweza akamuona labda Harmonize anaendesha Range Rover au Diamond anaendesha Range Rover, na sasa yani tayari kwa kuwa na yule mtu anavyofanya vile, anafanya kama anavimba yani, au hawa influencers wetu wa mchongo wanakuwa wanavimba. Kwa yule kijana halinganishi miaka, lakini analinganisha yale mafanikio, kwamba anajiona anatamani na yeye angekuwepo pale. Kumbe yule mwenzie labda ana miaka 10 anaimba, ameimba kwenye maviwanja huko, anapiga makelele arekebishe sauti. Kwa mfano kama Harmonize, kuna kiwanja fulani hivi kipo Yombo, nilionyeshwaga, niliambiwa hapa Harmonize alikuwa anaimbaga, wanaimba usiku, wanapiga makelele nini. Kwa watu ambao wamepita Watu ambao wamepitia mchakato ule, yani mtu anataka ajilinganishe nao wakati yeye hajapitia huo mchakato.
Tu.
Kwa hiyo kuna ile hisia ya kutotosha mtu anakuwa nayo. Au muda mwingine hata sio tu mafanikio, muda mwingine anaweza mtu akawa akamuona labda mtu kwenye social media labda ni mbavu, halafu akajiona mbona labda mimi nipo hivi, mbona mimi nipo hivi, yani kuna ile kwamba mimi sifai au sitoshi. Lakini kitu kingine pia ni hisia ya upweke. Upweke ni kitu ambacho ni cha uhalisia. Na huu uhalisia wa upweke ni in the sense kwamba tunarudi pale pale kwenye ile pointi yangu ile ya kwanza kwamba je, mitandao ya kijamii inakuza urafiki au inatutenganisha? Hii ni kama pande mbili za coin kwamba kuna huku na huku, inakuza ndio, lakini pia hapo hapo inatutenganisha kwamba wale watu wa karibu yetu hatuwaoni. Yaani tunatamani yani kuona watu wa mbali, yani maisha yao wanafanya nini, wasanii, tunatamani kuona sijui watu wengine yani hata hatuwajui, ila tunaweka shobo nyingi, yani tunatamani kujua maisha yao yanaendaje, lakini wale watu wetu wa karibu tunakuwa hatutamani kuona maisha yao yanaendeleaje. Kwa hiyo inatuletea upweke. Na kingine pia kuna swali pia mbele huko tukiendelea kwamba mitandao hii kuna vitu inapelekea ambavyo ni madhara, na naweza pia nikaja kushare baadhi ya experiences, ila kwenye upande wa afya ya akili mi naona ni iko, yaani kwamba kujiweka kwenye upweke, upo wewe tu na simu yako, unatamani kuona watu wa mbali zaidi wanafanya nini, watu waliokuzunguka hutaki kuengage nao, na in the long run inakuharibia afya yako ya akili. Moderator, mi naona ni mchango wangu ni huo tu kwa sasa.
Ya, shukrani sana. Hata mi nikiongezea hapo kwenye hiyo pointi ya kwanza hiyo ya kutamani maisha ya watu kwenye mitandao, maana kuna mtu mmoja alishai kusema mitandao hii usiisikilize sana, kwa sababu wengi wanaposti mazuri yao na sio mabaya yao. Yaani hata kama hiyo siku amekula ugali, lakini akipiga picha atapiga picha ugali atautoa, afu atacheka, atautoa ugali ataweka pembeni, alafu atapiga picha anacheka. Wewe ukija tu hii unaona yani ukishaona ile picha, kwa sababu your mind, maana wanasema you are, try to protect your mind as you can because yani hiyo ndio inaweza ikakuharibia hata future yako, kwa sababu kama your mind is focusing negative for sure, yani wewe, kwa sababu kama your mind ikiwa ina focus kwenye negative, brain itakuwa inafanya kazi kutafuta vitu kuprove yes you are on the negative, yani itakuletea vile vitu negative tu yani. Lakini kama your mind ina focus kwenye positive, brain itakuwa inafanya kazi kuleta opportunity katika changamoto, katika kila kitu utachokuwa unafanya. Ko yani jaribu kuprotect your mind as kama kwa nguvu yoyote ile unayohitaji, yani inayohitajika. Try to protect your mind. Your mind is yani ndio kitu muhimu zaidi, kwa sababu kama utakuwa una kila kitu unakichukulia in positive, in positive, in positive, yani wewe utakuwa tu kwenye kila matatizo wewe unaona opportunity. Ndio maana wanasema every place, kila sehemu kuna opportunity imejificha, lakini kuiona inategemea kwanza na mind yako imesetiwa vipi. Maana wewe kila kitu kwa mfano kama uko kwenye negative, yani hata kikitokea mtu akifanya hata kitu gani, yani wewe utakuwa tu unamwazia "Ah, amefanya kutokana na hichi na hichi kwa sababu ya negative." Try to protect your mind. Sasa tukirudi kwenye pointi ya moyo wa kwanza ya Fad kwamba kweli watu wengi wanaposti yale mazuri yao. Sasa wewe your mind kama imefocus tu kwamba ah, huyu bwana huyu inaonekana ana maisha mazuri, ni bata na nini, lakini wewe hujui chini mishale, mikuki, visu vingapi amepitia mpaka kufikia hapo. Yes, wewe unaona tu labda Abudi ameingiza leo basi 50. Sema bwana, kumbe kuna usimpo simpo, kumbe hujui huko amepiga dili wapi, amezulumu bodi ya mikopo. Ya, tujaribu sijui, lakini kuangalia kwenye, sio kila kitu kwenye social media ni sahihi. Nafikiri hata hiyo pointi ya pili ya upweke na marafiki na nini, inabidi yani kimsingi kweli ina mitandao ya kijamii inatutenganisha na nini, lakini hata ile haitengenezi future, niseme yani ile zile memories zile yani zile kumbukumbu muhimu ya utapata marafiki wapya, lakini kuna zile kumbukumbu muhimu kwamba bwana nani na nani nilishare naye hichi na hichi na nilijifunza hichi na hichi physically, sio kwenye mitandao tu. Leo ameposti yuko hapa, ameposti yuko pale, unasema jamaa na hela huyu, kumbe wala hata. Karibu mtu mwingine, mi mchango wangu ndio huo. Sifaeli naona ndo ameingia. Karibu, kama utakuwa na mchango utanyosha mkono. Aaron, au hujasema utarudi tena?
Ah, nadhani nitarudi baadaye, ngoja watu waendelee.
Ah, okay, shukran. Kaburu, ulisema utarudi, muda umebaki nusu saa.
Nipo kaka eh.
Naam, karibu. Au bado hujapata?
Eh, leo ngoja nichangie tu pointi moja.
Sawa, karibu.
Sawa. Samahani. Bwana,
Yes,
kwanza tuanze kabisa na nimeona nimesikiza hapo wachangiaji waliopita
ndio, ndio,
kidogo, nitoe nini maana, sawa,
ndio, ndio,
ya mitandao ya kijamii, sawa. Kwanza tunavyoongelea hii mitandao ya kijamii, sawa, mfano wenyewe tunaweza tukasema kama ni Facebook, Instagram,
ndio, ndio.
sawa, Twitter, Telegram, WhatsApp, Snapchat, sawa.
Mm.
Haya kiufupi ni tunaita kama ni yale tunaweza tukasema ni majukwaa ya kidigitali, sawa, ni majukwaa ya kidigitali, sawa, yenyewe yanawezesha, sawa, watu, sawa, watu katika jamii kuunda, sawa, kushirikisha na kubadilishana maudhui kama vile maudhui mbalimbali kama vile tunaweza tukasema mfano tunaweza tukasema habari, picha, video na mawazo, sawa, kwa njia ya mtandao, sawa. Kwa hiyo majukwaa haya yenyewe haya, sawa, yanaruhusu watumiaji wale kuungana na kuwasiliana na wengine, sawa, wale watumiaji, sawa. Kwa hiyo tunapoongelea Facebook, WhatsApp, Instagram, TikTok, Twitter ni tofauti tunavyoongelea Google, tunavyoongelea ChatGPT, tunavyoongelea Chrome, tunavyoongelea Opera Mini, sawa. Mitandao ya kijamii ni tofauti. Kitu kama Chrome ni tunasema ni tovuti, tuseme kama kwa Kiingereza tunasema browser, kwa Kiswahili sijui ni nini, sawa. Ni tofauti, sawa. Sijui kuna utofauti kati ya mitandao ya kijamii na hii mingine. Kwa mfano tunavyosema Google Chrome. Google Chrome wenyewe sio mtandao wa kijamii, ni browser, eh, au kwa Kiswahili ni wavuti,
Ndio, ndio, tunakupata hapo.
sawa,
Yeah.
sawa,
Mm.
yeah. Kwa hiyo ni hivyo. Alafu sasa pointi yangu kwamba athari ya hii mitandao ya kijamii, athari mojawapo naweza nikasema positive, sawa. Mitandao ya kijamii imewezesha Utunzaji wa taarifa kwa njia ya picha, video na audio.
Ndio,
Mitandao ya kijamii imerahisisha zaidi utunzaji wa taarifa mbalimbali katika njia ya video, katika njia ya audio pamoja na picha. Mfano leo ukitaka hotuba ya Mheshimiwa Magufuli ambaye hayati Magufuli ambaye amefariki, unaweza ukazipata zote YouTube, sawa? Si ndio hivyo? Kwa hiyo taarifa za kupitia mitandao ya kijamii, kupitia YouTube, taarifa zitakuwa zimetunzwa kwa njia rahisi kabisa, huhitaji kulipia kuzipata hizo taarifa mbalimbali eh.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano ukienda YouTube utakuta taarifa za Mwalimu Nyerere video zake zimewekwa mle. Kwa hiyo imerahisisha utunzaji wa taarifa. Hapo nyuma kabla mitandao ya kijamii ilikuwa ni ngumu sana kutunza taarifa. Sawa. Sasa hivi jamii inaweza taarifa zinaweza zikatunzwa kwa urahisi na pia zikafikiwa kwa urahisi na watu wote, tofauti na zamani. Zamani labda hizo hotuba za Mwalimu Nyerere walikuwa nazo watu wachache ambao walikuwa nazo labda kwenye CD, watu wachache tu ndio kipindi hiko ambao waliweza kurekodi na kuwa nazo. Kwa hiyo ilikuwa ni watu wachache, lakini sasa hivi kutokana na mitandao ya kijamii imewezesha hivyo. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya mitandao ya kijamii. Faida naweza nikasema ya pili ni
Ya pili.
imeongeza ule wigo wa usambazaji, sawa, usambazaji wa taarifa, wigo ule wa usambazaji wa taarifa na elimu, sawa. Leo hii sio lazima uwe na television ili uangalie taarifa ya habari. Unaweza tu ukaangalia taarifa ya habari kupitia mitandao ya kijamii, mfano YouTube. Leo hii unaweza ukaenda kwenye website ya TBC ukawa unasikiliza taarifa ya habari moja kwa moja, ukawa unaangalia taarifa ya habari, sio lazima. Kwa hiyo imerahisisha ule usambazaji. Kwa hiyo zamani ilikuwa taarifa ya habari ni kwa wale wenye redio na wenye TV, lakini sasa hivi hadi wale walioko kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano YouTube, pia wanaweza na wao kufanya ni kuaccess moja kwa moja, kuangalia, kupata ile taarifa ambazo zinarushwa moja kwa moja, matangazo kwa mfano haya ya taarifa ya habari wanaweza kuaccess. Kwa hiyo usambazaji umeongezeka, sawa.
Yo man,
Kwa hiyo wameongeza wigo mkubwa sana. Changamoto mojawapo tunaweza tukasema changamoto au athari negative ambayo imesababishwa na mitandao ya kijamii ni imetengeneza ile pressure kubwa sana kwa vijana especially katika upande wa kiuchumi.
where this motherfucker?
Sawa, pressure ni kubwa sana katika upande wa kiuchumi kwa vijana. Leo hii mtu akiingia TikTok, akiingia Instagram, anaona watu wana flex pesa, wana flex magari, majumba ya kifahari. Kwa hiyo ile pressure inakuwa ni kubwa kwa vijana, sawa, katika kujikwamua kiuchumi, na hiyo inapelekea sasa baadhi ya vijana kuingia katika mambo ambayo hayafai.
Where you go?
Kwa mfano vijana wengi sasa hivi unakuta wanaingia katika ishu kama ya kubeti, sawa sawa. Anatamani anatamani awe na gari zuri, nitapataje gari la haraka haraka eh? Anaona labda ni kibeti naweza nikashinda jackpot bilioni 1, umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo, wengine wanajiunga huko kwenye OnlyFans, wale wanajua OnlyFans wanajua eh? Eh, kuna watu wanajua hapa mambo ya OnlyFans eh. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo wanajiunga huko katika hivyo vitu. Kwa hiyo mitandao ya kijamii mtu anavyoona watu wanavyo flex pesa, dhahabu, vitu vya thamani, majumba. Kwa hiyo ile pressure kwa vijana inakuwa ni kubwa sana, ambapo wengine wanachukua maamuzi yasiyofaa, wanaenda kuingia labda wengine wanaingia hadi huko katika mambo ya ushirikina ili tu mtu awe na fedha. Yaani unajua ile tunasema kujilinganisha ile kwamba mtu anataka kuwa kama yule, nataka kuwa kama yule, sawa, lakini ajui kwamba ule mtu amefikaje pale. Wengine wana flexi, lakini vile vitu sio vya uhalisia, sawa, lakini watu wanashindwa kutambua kwamba vile vitu sio vya uhalisia. Kwa mfano mtu kama Mr. Thank You, unamwona gari lake amejaza fedha, amejaza fedha, anagawa, anagaia watu, lakini uhalisia zile fedha sio halisi, sawa. Zile fedha ni bandia, sio halisi, sawa. Lakini vijana wakiona kama vile, na yeye anakuwa anatamani ana.
Pressure inakuwa kubwa, hatimaye anajiunga katika mambo yasiyoeleweka. Kwa mfano anajiunga katika hayo mambo ambayo nimeyataja hapo. Kwa hiyo hiyo ni athari negative moja hapo. Athari zingine wenzangu wametaja kama upotoshaji na uongo. Sasa hivi ni upotoshaji mkubwa sana, mitandao ya kijamii inatumika katika upotoshaji. Sawa. Hawa influencer, content creator wapo radhi kukupotosha wewe ili wao wapate faida, kwa sababu wao wanalipwa kwa create zile content zao. Viewers wakiwa wengi, video ikienda viral, watu wengi wakiona video yake ikiwa na viewers wengi, kwa hiyo atakuwa na mapato makubwa. Kwa hiyo yupo radhi awe anafanya upotoshaji na uongo katika mitandao ili tu aingize kipato. Kwa hiyo hilo ni changamoto kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Taarifa nyingi nazo ni changamoto. Na mwisho naweza nikatoa maoni yangu kwamba nini kifanyike, nini kifanyike wewe kama kijana, ni kama wewe kama kijana, nini kifanyike katika kuzuia huo upotoshaji, kuzuia ndio kwamba usiwe ni mtu mmoja wapo ambayo utachukua vitu ambavyo ni sio vya ukweli, elimu au taarifa ambayo sio sahihi na ukaifanyia kazi. Ishu muhimu, ukipata taarifa, kitu cha kwanza unachotakiwa ni kufanyia research. Sawa, kama hiyo taarifa inakugusa wewe moja kwa moja. Mfano, mtu leo anakuambia kwamba usile hiki, hakifai kwa afya yako. Sawa, hiyo umepata hiyo taarifa. Taarifa inaweza kawa ni muhimu, huwezi ukaipuuzia. Unasema kwa mfano usile hiki ni hatari kwa afya yako. Naweza nikatoa mfano hapo. Nakumbuka niliona kwenye Instagram zamani kidogo, niliona kwamba walikuwa wanasema kwamba boxer zilizotengenezwa na polyester sio mzuri. Kwa nini? Kwa afya yako. Wakasema zina madhara, zinaweza zikasababisha hata zika affect hii reproduction system yako, umeona hormones, kila kitu yani kinahusu mambo ya reproduction kwa wanaume na wanawake. Kwa hiyo taarifa nilivyoipata kama taarifa kama ile, moja kwa moja sikuipuuzia, kwa sababu ni kitu ambacho sio kwamba yani ni kitu ambacho kinanigusa mimi moja kwa moja, sawa. Nikaenda kwenye Google nikaangalia research mbalimbali, nikaandika title, nika nimesoma research mbalimbali zimefanyika na nikagundua kweli kwa kitu kile ni kweli. Kwa mfano nimesoma research moja Dr. Ahmed Shafik, huyu ni Egyptian, amefanya research hizi polyester fabric katika mbwa, katika wanaume na katika, kwa hiyo research mbalimbali madaktari mbalimbali wamefanya, wameonekana ni kweli zinasababisha zinaweza zikapunguza semen, zinapunguza semen, pia zinasababisha zina disrupt testosterone na vitu mbalimbali, sawa. Kwa hiyo unakuta taarifa kama hiyo nilivyoipata sikuiamini tu moja kwa moja, nilienda kuifanyia utafiti, nilienda kusoma article mbalimbali, journal mbalimbali, research mbalimbali ambao wanasayansi wanaofahamika wamefanyia research, maana research zipo. Kwa hiyo nikajiridhisha kwamba kweli hii taarifa ni ya usahihi. Kwa hiyo hiyo ni njia mojawapo ambapo mtu unatakiwa uichukue kwamba ukipata taarifa ambayo inakugusa wewe moja kwa moja, taarifa kwa mfano, taarifa hiyo ilikuwa inanigusa afya yangu moja kwa moja. Kwa hiyo kama hiyo taarifa ilikuwa inanigusa afya yangu moja kwa moja, sikuipuuzia, sawa, na sikuichukua kwamba moja kwa moja hiki kitu ni cha ukweli. Nilienda kuangalia research mbalimbali ambazo watu wamefanya, na research sio ngumu kuzipata au ni sio ngumu kwamba unaweza research ukisoma abstract na kusoma conclusion umesoma sasa, umesoma research yote. Abstract itakuelezea kila kitu na conclusion itakuelezea kila kitu, ni sawasawa na umesoma research yote. Kwa hiyo ni simple tu kama hivyo. Kwa hiyo ukiona kitu ambacho kinakugusa wewe moja kwa moja, kinakugusa katika maisha yako, hebu jaribu kufanyia uchunguzi iko kitu, hata miezi 5 jaribu kufanyia uchunguzi. Ni hivyo, hiyo ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii inakupa elimu na taarifa zilizo sahihi. Huo ulikuwa ni mchango wangu mdogo tu kwa siku ya leo. Shukran.
Ya, shukran sana Kaburu. Sasa hivi hizo polista hizo ni material gani? Yaani
Polyester ni polymer ambazo zenyewe ni polyester fabric ambayo inatumika kutengenezea nguo. Sasa na hizi nguo zinazobana, kwa mfano hizi boxer zenyewe zinakuwa na asili ya kama ya mipira fulani hivi. Hizo zenyewe ni zimederived from petroleum. Sawa.
Okay, yaani ni hizi ambazo Ni hydrophobic, I don't know hydrophilic, yani ni nani repellent, water repellent, si ndio?
Mm-mm. Ukitaka usihangaike sana. Kwa mfano ukioda boxer leo kutoka Temu, soma pale kwamba soma ile details za ile boxer, watakwambia kwamba hii boxer ni asilimia 90, asilimia 95 labda polyester, asilimia 5 nini, hii boxer ni cotton nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja una shida sana ya kuiangalia, utakuta pale maelezo kwamba hii boxer imetengenezwa na nini, watakwambia kabisa, wanakwambia kwa mfano ukienda pale Temu ukitaka kununua hii boxer unaambia okay, yeah.
Okay.
Na boxer nzuri ni zile za cotton wenyewe zinakuwa asilimia 95 cotton, asilimia 5 inakuwa elastane.
Yeah.
Elastane ni elastic ya kiunoni wanaiweka pale. Kwa hiyo yeah,
Sasa lakini si wanashauri kwamba usilale na boxers. Vipi, hujafanya uchunguzi hapo?
usilale na boxer
Mm.
hapo, sijajua hilo swala, lakini polyester sio mzuri kwa sababu polyester hizi zimetoka kwenye petroleum, sawa. Kama hizi plastic ni product za petroleum, sawa.
Sawa sawa. Ndio.
Eh. Kwa hiyo ni product zinatoka huko katika petroleum, na hisi unaijua petroleum,
Ya, na nakupata petroleum ya.
yeah. Kwa hiyo petroleum ile wanatengenezea hadi plastic, lami pia ni product ya petroleum, diesel, petroli yenyewe, mafuta ya taa, mafuta ya ndege,
Petroleum Sio petroli hii, petroleum crude, yani petroleum ni kama jina la biashara, lakini ni crude oil ndio ya zile west part of the west zingine zinatumika kwenye polyesters huko lami.
ndo crude ile pale sasa, ehe, wakisafisha sasa. Ehe. Kwa hiyo utafiti ulifanya nisiingie huko kwa sababu mada yetu ya leo ni nyingine na haya mambo ni mengine. Kwa hiyo nilikuwa tu nagusia hapo kwamba jinsi gani utaweza kuhakikisha unapata taarifa sahihi, elimu na taarifa sahihi. Nilikuwa tu nagusia tu kwa sababu mada yetu ya leo ni mada nyingine, kwa hiyo ni hiko tu kwa leo.
Shuk ndio ndio, shukran sana Kaburu kwa mchango wako. Mambo ya nguvu haya. Ya, shukran sana.
Utakunywa sana mchuzi wa pweza.
Ah, si mimi sipo huko, tumechanganua ili kila mtu ajue. Kuna wengine wanaweza wasipate, yani wataogopa. Mi nimewasaidia kwa niaba. Sawa, karibu mwingine kwa mchango. Fahadi, karibu. Naona umenyoosha mkono. Fahadi, karibu.
Hey, nashukuru moderator. Ah, sawa sawa.
Sasa
Mi nilikuwa nataka pia sio kuongezea lakini kumcompliment Mende kwenye hiyo point ya kutafuta taarifa za ukweli.
ndio.
Kwa mfano, miongoni mwa majukwaa ambayo Bongo yanafanya vizuri sana ni jukwaa la Jamii Forums. Jamii Forums kwa mfano, naishi Mwanagenzi Mohamed Manzi analifahamu, maana kuna kipindi tulifanya interaction kidogo, ila Jamii Forums wanajitahidi sana. Kwa mfano, wameanzisha kuna kitu kinaitwa Jamii Check. Yaani Jamii Forums ni forum kwamba ni jukwaa ambalo watu wanaweza wakashare issue mbalimbali. Kuna jukwaa la siasa, kuna jukwaa la biashara, kuna jukwaa la elimu, kuna jukwaa la afya, lakini wameanzisha kitu kipya kinaitwa Jamii Check. Kama ukiwafuatilia labda Twitter ama ukawafuatilia Instagram, unakuta kwenye ile Jamii Check wanakuwa wana review vitu mbalimbali ambavyo ni controversial, japo yani sio hakijawa widespread sana, na hisi ndo wamekianzisha na wanajaribu kukimaintain. Unakuta kwamba wanachukua taarifa fulani alafu wanasema kwamba tumeifuatilia hii taarifa, labda tumekuja na conclusion kwamba ni ya uongo, au tumekuja na conclusion kwamba hii taarifa ni ya ukweli. Kwa hiyo kwenye upande huo wa kupata taarifa za uongo kwenye social media, nilikuwa nataka tu kucompliment hiyo point ya Mende kwamba ni kitu cha usahihi, na miongoni mwa watu ambao wanafanya hivyo ni hao Jamii Forums.
Ah, shukran sana. Pia nitaka niongezee na hapo pia naongezea pia, kwa mfano sehemu kama Instagram, umeona ni muhimu sana kupata taarifa kwa mfano unaweza Unapata taarifa kwa watu ambao wenye, kwa mfano taarifa za habari unaweza ukapata kwa mtu mwenyewe amekuwa tuseme ni verified kama Millard Ayo, sawa. Ukipata habari kutoka kwa Millard Ayo, unaona hii habari ina asilimia 90 ni nini, ni ya ukweli, sawa. Asilimia 90 ni ya ukweli, kwamba unaangalia wale watu ambao kidogo ni watu ambao wanaaminika katika jamii, unaweza ukapata habari kutoka kwao, sawa. Kwa mfano ile Millard Ayo akiposti kitu kuhusu serikali, labda kitu hiki kimetokea hivi, unajua kabisa hii habari huyu jamaa jana iposti ni imekuwa verified, sawa. Lakini ukipata habari vichochoroni ndo inakuwa ni shida. Kwa mfano ile habari iliyopita hapa kwamba mheshimiwa mkuu wa mkoa amenyosha sumu, yupo South Africa, umeona. Kwa hiyo kama unapata tu habari za kwa watu vichochoroni, ukipita na habari kama ile inakuwa ile ni upotoshaji. Lakini habari kama ile ukipata kwa mtu kama Millard Ayo, moja kwa moja una uhakika kabisa kwamba hii habari serikali yenyewe imeverify kwamba hili jambo limetokea. Kwa hiyo kupata habari kutoka kwa watu verified katika sekta ya habari, achana nao influencers hawa wanaonunua blue tick, achana nao hao. Tunaongelea wale watu ambao wapo katika professions, professional, hii ni professional yao. Kwa mfano waandishi wa habari ambao wamekuwa verified, eh? Ukipata habari kutoka kwa Millard Ayo au wakina Kikeke, sawa, na wengineo ambao watu wapo katika industry kwa muda mrefu, ni watu wanaaminika katika jamii, taarifa zao asilimia kubwa zinakuwa ni nini, ni za kuaminika katika jamii, yeah.
Yeah, shukran sana Kaburu. Yeah, naona tumebaki kama na dakika 4 hivi. Yeah. Tusalimie kabla hatujaenda kulala. Ngole. Ngole itakuwa ameshalala nafikiri. Yeah.
Ngole anazungumzaga lakini sio.
Naona leo atakuwa hajapata labda point au atakuwa ana leo msikilizaji. Yeah. Aaron, kuna hili mada nyingine, utumiaji wa mitandao ya kijamii kwenye uovu kama unyanyasaji na utapeli. Ya utapeli, ya unyanyasaji kwa huku nafikiri hii kwa unyanyasaji kwa huku naona ni kubwa zaidi, zaidi kuliko hata kule kwetu.
Блядь, чого ви смієтеся? Він каже, ні, каже, плюс 8 це хуй.
А тут якщо плюс один, то вже піздець.
Да.
Salamu.
Ngole, karibu.
То німці.
Німці,
Nipo sehemu watu wanapiga kelele sana, mimi nawasikia tu, endeleeni.
Плюс один, два, тут плюс два. Тож, поки.
ну, а німців навіть плюс один.
Ah, sawa sawa, haina shida.
Yeah.
Ya, shukran. Ya, nilikuwa naongelea hii mada ya,
Kevin, samahani kidogo hapo. Umesema unyanyasaji kwa huku ni mkubwa kuliko Bongo?
yani unavyochukuliwa, si nisemee hivyo, nimesema unavyochukuliwa.
Ah,
Unyanyasaji upo Bongo, upo hapa, lakini kwa huko aisee unachukuliwa kwa mapana yake
huku ukijichanganya.
za uso. Huku unyanyasaji unachukuliwa kwa mapana yake. Ya maana kuna vitu vingi, maana mfano mmoja nakumbuka kama Harmonize alikuwa aliposti nyimbo za nguo za ndani za mchumba wake. Kwa huku hicho ni kitu ni very restricted, lakini kwa Tanzania tuliona tu ni kama jambo la jamaa hajakuwa ana utoto utoto mwingi. Ya mitandao ya kijamii kweli inaweza ikachochea kwa namna hiyo ya kwa mtu aidha kufahamu au kwa kuto kufahamu, lakini nadhani ni kuto kwa kwetu kule ni kuto kufahamu kimsingi, ila kwa huku wana hawashumu kwamba wewe haufahamu, ni unafahamu, ila tu umejaribu umetaka tu kukinzana. Ya.
Mi nafikiri mchango wangu ni huo. Kama kuna mwingine kumalizia malizia, unaona dakika imebaki moja.
Ya, kuna ishu ya privacy kwamba kupitia hii mitandao ya kijamii kwamba sisi hizi privacy sawa huwa hapo naiweka kama statement fulani, afu kama mtu mwenye idea anaweza kaielezea kwamba hizi privacy, taarifa zetu sisi binafsi ambazo tunazijaza katika kujoin katika mitandao ya kijamii, kwa mfano unavyofungua akaunti ya Telegram au Instagram au YouTube, kuna taarifa zako binafsi ambazo unaziweka pale, umri wako, umeona, unaweka namba yako ya simu na vitu vingine. Hizi taarifa mara nyingi kuna kuwaga na kesi nyingi sana. Kwa mfano huyu jamaa wa Facebook washamfunguliaga kesi, ashapigwa faini kwa matumizi mabaya ya taarifa za nini, taarifa za nini, za watumiaji, kwamba kampuni kama kampuni inatumia vibaya zile taarifa za watumiaji wa mtandao, sawa. Na ukiangalia hizi taarifa, wao ni njia mojawapo ya kupata faida, kwamba hizi taarifa mfano wanakuwa wanaziuza katika mitandao hii, katika mashirika mbalimbali wanakuwa wanaziuza hizi kwa mfano za matangazo. Ndio maana leo unashangaa tu kwamba ukiwa unakifuatilia kitu fulani, lakini baadaye unakikuta mbona wananiletea tangazo ambacho kitu ambacho nakitaka, wamejuaje kwamba hiki kitu mimi nakitaka sana? Kwamba unakuta matangazo mengi, umeona kwamba hawa watu wanakuwa wanafanyaje hizi data zako zile, algorithm inakuwa inasoma wewe unapendelea nini sana. Kwa hiyo unakuta unapata matangazo mengi ya kile kitu ambacho una demand na. Kwa hiyo mtu kidogo anaweza akaliongelea hili, nimeweka kama statement fulani hivi, kwa hiyo mtu anaweza akalielezea limekaaje hili.
Mi hilo sina uzoefu nalo, lakini Fadi, karibu kwa mchango wako. Unachangia hii la Kaburu au una la kwako?
Aha, ila pointi ya Kaburu hapo kama nimeimisi kidogo, kama naweza karudia sekunde 5.
This cat want again something eat.
Kaburu, kama unaweza kurudia kidogo aelewe.
Need cook again.
Nimesema kwamba hii katika mitandao ya kijamii sawa, tunakuwa tunavyo create account, kwa mfano TikTok au Instagram, tunajaza taarifa zetu binafsi sawa, umri wako wa kuzaliwa, majina yako, si ndio hivyo, namba zako za simu, labda email na taarifa nyingine binafsi sawa.
Super.
Pia tunaziallow hizi application, kwa mfano Instagram ina access contact zako, ina access na vitu vingine. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni taarifa binafsi ambazo baadhi ya kampuni zimekuwa kuna kesi mbalimbali. Kwa mfano Facebook kulikuwa na kesi Marekani kwamba wameonekana wametumia vibaya taarifa za watumiaji sawa, kwa manufaa ya kampuni yao sawa. Kwa hiyo hiki kitu kwa mfano sasa hivi kimekuwa changamoto kubwa sana katika dunia sasa hivi. Mfano haya makampuni haya yanatumia taarifa zako wewe sawa, kwa sababu hii application unavyo download inakwambia allow application kwa access hiki, kwa access contact, kwa access zile data zako zile zote, ile application inakuwa inatumia inatumia katika kuuza matangazo, kwamba kwa mfano kampuni ya simu ya Samsung sawa, anataka matangazo yake yaonekane kwenye Instagram. Instagram anachokifanya kupitia application ya Instagram wanakuwa wanatumia algorithm kujua watumiaji gani wa Instagram wanaonekana wana ufuatiliaji sana wa simu sawa. Kwa hiyo kama wewe ulikuwa unafuatiliaji sana wa simu, ndio utakuta sasa matangazo ya Samsung yanakuja kwako. Sijui umeelewa. Na vingine wanatumia sana vibaya, hadi kulikuwa na kesi nyingi na matumizi mengine mabaya ya taarifa za watumiaji. Taarifa nyingi zinavuja za watumiaji. Kwa mfano Temu wenyewe walikuwa wanatumia matumizi mabaya ya Temu, sio mtandao wa kijamii, lakini walikuwa wanatumia matumizi walikuwa kuna kesi zilikuja kwamba walikuwa wanatumia taarifa za kadi za watu za benki vibaya. Kuna watu walishapoteza hela sawa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo nimeweka kama statement fulani, kwa hiyo mtu anaweza akaiweka sawa kama mwenye idea.
Ya Fadi, una idea au ni au Aaron ndo anaweza kwenye hilo swala hilo?
Aaron aendelee tu, hamna tabu.
Aaron, karibu.
Nina idea kidogo japo sijaifanyia research nyingi sana lakini Kuna connection kwenye hii mitandao ya kijamii, yani all the way through hii, utoke Facebook uende Instagram and then uje Google Chrome. So unavyoenda kwenye mtandao kama anavyosema, ukienda labda kama Chrome au Google kusearch kitu fulani hivi, let's say una search simu ya aina fulani, au unaenda una search yani chochote kile unachoenda kunanili kukisearch, ukija kutumia kwenye Facebook au Instagram, tangazo lile utakuta lina pia, yani kitu ambacho ulikuwa unakitafuta kule Google Chrome unakuta tangazo lina pia.
Ситуацію.
Samahani Fadi, unaweza ukazima mic.
Чи можна?
Badi bana.
Unaweza ukaendelea Aaron.
Ko anachokiongea kina uhalisia kwamba
Sorry jamani, sorry jamani.
Чи можна?
anachokiongea kina uhalisia, japo sijafanya research sana, lakini kuna kama connection fulani. Lakini pia mimi kuna mahali nimewahi kuchukua simu, nilichukua simu Telena na nikawa nimeweka taarifa zangu fulani hivi, kwa unajua unaweka taarifa CPR nini nini. Kwa baada ya hapo nikaanza kupigiwa simu kwa ile namba sasa, kwa sababu mimi nilikuwa na namba yangu na kuna namba ambayo nimechukulia simu. Sasa ile namba ambayo nimechukulia simu nikaanza kupigiwa yani na nanili tu organizations nyingi nyingi, hey, fulani sijui nini nini nini, unaweza ukajiunga huku, unaweza ukafanya nini. Kwa hivi vitu vipo yani kwamba taarifa zako zinauzwa huko. Kwa hicho ni kitu ambacho kipo kwenye uhalisia, japo sijafanya research kubwa sana.
Ya, shukrani sana kwa mchango wako. Tukiwa naelekea kufunga. Fadi, ulikuwa na mchango,
Naam,
karibu,
samahani pale mwanzo kidogo nilikuwa nimesahau kama
upo kwenye group. Karibu kwa mchango.
mimi nilikuwa na kwenye huo upande kwanza kwenye mchango wa Mende kuhusu taarifa ambazo mtu anakuwa anaziweka mtandaoni. Ujue, kiukweli ukiangalia mashirika makubwa ambayo yanatengeneza pesa chafu, yani pesa nyingi, ni mashirika ambayo yanafanya kazi ya data. Kama Facebook, ukimwangalia Facebook unaweza ukajiuliza modo gani inamfanya Facebook kwamba anapata, yani ni kampuni ambayo imekuwa valued kiasi kwamba CEO wake au founder wake Mark Zuckerberg amekuwa ranked kwenye matajiri wa dunia. Ni kwa sababu yeye anafanya biashara ya data. Yaani zile pattern za watumiaji wa Facebook zinatumika na makampuni ambayo yanalenga kuwauzia watu bidhaa mbalimbali, makampuni makubwa, labda makampuni ya nguo, makampuni ya viatu na yani siwezi kwenda into detail kwa sababu kiukweli sina research namna gani hizi data zinakuwa zinauzwa, ila ile biashara ambayo labda platform kama Facebook anaoifanya ni biashara ya kuuza data za watu, na sio kwamba anauza tu, yani kama anauza kama mtu labda anafanya biashara ya kuuza nguo, kuna masheria na kama akizingua anapelekwa mahakamani, kama kwenye hizo kesi ambazo amerifaa Mende. Na hata pia kulikuwa na kesi, kwa mfano nilisema Jamii Forums hapa, kulikuwa na kesi ya Jamii Forums ambao pia founder wake jamaa mmoja anaitwa Maxence Melo alipelekwaga mahakamani kwa sababu aligoma kutoa taarifa za mtumiaji wa Jamii Forums. Huyo mtumiaji, kwa sababu Jamii Forums wameifanya ni kama ni yani kuna nani fulani ya free speech kwamba wewe utakachoandika basi kipo, yani kipo sawa. Sasa serikali ikawa inajaribu kumuandama kwamba huyu mbona ameandika kitu fulani labda hakina usahihi. Nimesahau ile kesi ilikuwa inahusu vipi, lakini walikuwa wanataka taarifa za nani alichapisha kile kitu ambacho alikiandika kwenye Jamii Forums, lakini Jamii Forums nahisi walikuja kushinda ile kesi kwamba waligoma wao kutoa taarifa za yule mtumiaji. Kwa hiyo kwenye hii mitandao ya kijamii tukiangalia swala la unyanyasaji, mimi naomba nirudi hapo kwenye unyanyasaji pamoja na utapeli na kuna mambo mengine.
Na madhara mengine ambayo yanaweza kuwakumba watu. Nikianza na swala la unyanyasaji, unyanyasaji kama Kevin ulivyosema kwamba kwa Ulaya kidogo wao wapo strict. Ukijichanganya tu ukamharasi mtu mtandaoni, kuna mpaka division za kwenye maaskari huko za department za polisi ambazo zinadili na mambo yao ya unyanyasaji. Ukamtukana mtu au ukaingilia privacy yake, basi anaweza akakufunga na kweli utapata tabu. Ila kwetu kidogo ni changamoto. Na unyanyasaji una engo nyingi. Inawezekana mwanaume akamnyanyasa mwanamke mtandaoni, lakini sisi kwenye upande huo tunajifanya kama tumefumba macho kidogo kwamba ni vitu vya kawaida, ila inawezekana isiwe vitu vya kawaida. Kwa hiyo kwenye upande wa unyanyasaji, mitandao ya kijamii inaruhusu au inapelekea watu wananyanyaswa mtandaoni. Kwa kuwa wanajua sisi wagumu, yani hivyo vitu kwetu kuvisikia inakuwa ni kama yani kama story fulani hivi, yani kwamba mbona yani kama unajilegeza fulani hivi, lakini inawezekana kuna watu kweli wanapitia changamoto hizo za harassment mitandaoni. Hata kwenye comment mtu anakutukana, au kwenye comment mtu anasema kitu ambacho ni kibaya kwa mwingine bila kujali huyu mtu atahisije. Umeona? Hiyo pia ni pati ya unyanyasaji. Lakini pia kwenye pati ya utapeli, pia mitandao ya kijamii imechangia kwenye utapeli. Kwa mtazamo wangu mimi, na nina kesi, yani na mfano hai kabisa kwamba kuna mtu alitapeliwa kupitia mitandao ya kijamii. Na wanachofanya, yani watu wana, unajua ukiweza kutapu kwenye tamaa ya mtu na ukamzidi akili kidogo tu, ni rahisi zaidi kumuingiza kwenye utapeli. Kwa hiyo watu hawa matapeli wanakuwa wanafanya, yani wanamtafuta mtu kwenye mitandao ya kijamii, either ni Facebook, Telegram, Twitter, kokote pale. Alafu wanakuwekea kakitu fulani hivi kwamba labda kuna ofa ya kazi au kuna ofa ya mahusiano au kuna ofa ya kufanyaje sijui. Kwa mtu kama yeye mwenyewe hayupo makini, basi unaikuta anaingia kwenye ule mtego. Na kama mtu ameshawahi kuingia hata hapa, basi ni kitu cha kujifunza na kutoa elimu kwa wengine, kwamba mtu akishaingia kwenye ule mtego sasa anachaneliwa, anapelekwa hivi na hivi, labda fanya kazi, fanya kazi hii, na unaweza kukuta labda yeye anahisi kwamba anawekeza labda pesa, ila kumbe anachokifanya ndo anatapeliwa hivyo, mpaka anakuja kushtuka ameshawekeza hela nyingi. Kuna kipindi niliandikaga mimi niliandika ka message nikawa nakatuma hata kwenye magrupu kwamba namna ya kujikinga na utapeli wa mitandaoni. Niliandika karefu refu kidogo kwamba utakapoona labda mtu tu amekutafuta out of nowhere, say ni mzungu au sijui ni mchina, sisi kwetu ile kidogo inakuwa kama ni privilege fulani hivi kwamba huyu mzungu amenitafuta atakuwa anataka nini huyu? Au unakuta labda ndo kabinti ka kizungu kamekutext, unaona kumbe yule ni Mnigeria, yupo Nigeria huko ndichi, amekaa ameweka tu profile, ametengeneza account ya Facebook. Wa Nigeria matapeli, Wahindi, wa Pakistani. Kwa ni timu ya watu wamekaa na kutext tu kwamba hi, sijui hi hi, inaendelea endelea, kuna fursa hapa ya ku make money, sijui fanya hivi fanya hivi, wekeza. Na kukosa kwa elimu ile au uzoefu, utaambiwa labda invest in USDT, utajiunga labda kwenye cryptocurrency exchanges hizi, utanunua cryptocurrency, na wanatumia hizo kwa sababu zile ni untraceable, yani huwezi kumpata. Kwa hiyo mitandao imetumika kuwahadaa watu niseme. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote amekutafuta kwenye mtandao, basi unatakiwa ushtuke kwamba huyu anataka nini. Na kuna watu pia, na mfano mwingine pia, mtu ametapeliwa kwa njia ya mapenzi, yani kutengeneza ukaribu wa kimapenzi kwamba labda mimi natokea sehemu fulani, nakupenda, nafanya hivi nafanya hivi, alafu mwisho wa siku mnakuja kujiingiza kwenye labda hizi video call au kuna act fulani mnajiingiza, mnakuta mmetengeneza, yani anakuja anakublackmail yule mtu sasa kwamba na labda nina utupu wako au na video fulani ya kwako unafanya kitu fulani mpaka unipe hela. Kwa hiyo zote hizo ni njia za utapeli ambazo zinafanyika mtandaoni, na ni jukumu sasa la kila mtu kujielimisha na pia kutafuta Taarifa sahihi kama ambavyo tulikuwa tunazungumza kutokea mwanzo. Na naona muda umeenda.
Yeah.
Kumbe ishafika mpaka na robo. Ah, sawa sawa.
Mpaka na robo. Ila kama kuna wachangiaji tunaweza tukaendelea au mnapumzika,
Ila mi naona sasa hivi tufunge hii session official alafu
alafu tuingie kwenye story eh.
kama kuna story, japo mi kesho nakamua, nahisi nitachomoka muda sio mrefu. Nakamua saa 9 kesho.
Mm.
Ai bwana, pole mwanangu.
Ah, pole sana.
Haina noma.
Acha turudie pale pale, kazi za watu hizi,
Hizi kazi za watu bwana.
kazi za watu, haijalishi mpo hata unaumwa.